Wazetu tena kurudi shirikisho. Kweli tumeyumba, lakini sasa mbona tunaumba zaidi? Tunafikiri unajua tumeyumba. Kwa hiyo twendeni kwa dirisha kubwa tukasajili sasa wachezaji quality ambao wanaweza kuchezea Simba. Kusema kweli, kuna wachezaji wako Simba. Sio wazi yao kuchezea Simba. Simba sasa hivi ni timu kubwa. Simba ina uwekezaji mkubwa. Sasa kuna wachezaji wanacheza kama vile wachezaji Simba. Unaelewa? Yote kwa yote tumefunga msimu, hicho tunachokipata na Mwenyezi Mungu ambacho ametuandikia. Tuendeni tukasajili.
Umeona Yanga? Umewaona?
Nimeona wananchi.
Mfungaji bora ametoka.
Wananchi wana kila haki ya kujivunia, unajua? Wana kila haki ya kujivunia, wamechukua ubingwa, wamechukua ufungaji bora, wapo finali shirikisho. Kwa hiyo sasa hivi kama mtani wetu ana kila sababu ya kujivunia, lakini sisi kama na Simba hatuvunji moyo. Unajua mnaposhindana hamwezi kushinda watu wote. Lazima mwingine ashinde leo, mwingine atashinda kesho kutwa, mwingine atashinda leo, mwingine atashinda mtodogo. Ndio utaratibu wa mashindano yote. Kwa hiyo mtani wetu kwa miaka hii mitatu hii ametuwini sana kusema kweli, ameupiga mwingi. Lakini na sisi tunakwenda kujipanga. Tunakwenda kujipanga ili tuone namna gani na sisi tutarudi katika fomu yetu.
Watani zenu wanatamba kweli kweli, wanawaita. Wamewapa mwaliko mkajifunze pale Jangwani.
Hapo sasa wanakosea. Wanakosea kwa sababu sisi hatuoni cha kujifunza kwa wao. Kama robo finali sisi tumeshacheza mara 4 mfululizo. Kama kombe kuchukua tumeshachukua mara 4 mfululizo. Kama shirikisho nini yo Azam Football Club nini waita hiyo Federation tumeshachukua mara 3 mfululizo. Kwa hiyo cha kujifunza sisi kwao hatuna. Japokuwa wao ndio wamejifunza kwetu sisi mpaka sasa hivi wanafika hatua hiyo waliokuwepo. Yanga waliamua kukaa chini na kuangalia Simba na kujifunza kutoka kwa Simba. Sasa unaona shirikisho mwaka jana wamefika finali, mwaka huu tena wametoka hapo nani mabingwa kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo wamejifunza. Unajua siku zote bwana watakuwa kujifunza kwa aliye kuzidi. Ushaelewa? Yanga mimi sioni alichotuzidi kusema kweli. Ila sisi tulikutuliza tu akili zetu. Sisi kama vile tuna mawengi, kama vile tumepigwa zongo, unajua kama tumepigwa zongo. Yaani kama vile tumepigwa zongo, yaani sisi ni kutulia tu, ni kutuliza tu akili zetu. Hatuna cha kujifunza sisi kwao. Hatuna cha kujifunza. Mimi nakuhakikishia damu.
Licha ya mafanikio yote haya, lakini hakuna cha kujifunza.
Hatuna mafanikio gani? Hebu niambie mafanikio gani?
Fainali shirikisho, robo fainali.
Yaani unafika shirikisho finali unasema mafanikio? Dada yangu nakwambia nakupa siri sasa. Ukifika shirikisho finali basi wewe umezidiwa na wacheza makundi kabingwa.
Lakini mbona nyinyi hamjakutana kule shirikisho?
Anakwambia je kufika nani?
Robo fainali mmeishia.
Futa kumbukumbu vizuri, futa kumbukumbu vizuri. Sisi tushafika finali damu.
Kwa mwaka gani? Kwa mwaka gani ndugu yangu?
Mwaka nifuate baadaye nyumbani. Wataka nikutoe kwenye vitabu.
Stephane Aziz Ki amechukua mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara.
Wewe vipi? Jambo zuri, kajikaza mwanamume.
Zaidi.
Yes, amestahili, amejikaza. Jamani, unajua vitu vingine sio vya kupepesa macho. Mtu ana goli kapata goli 21, mwingine goli 19, unasema hajastahili. Stephane Aziz Ki amestahili, amefanya vizuri. Na mimi nikwambie tu ukweli, katika ligi yetu sasa hivi Stephane Aziz Ki kwa msimu huu yeye ndo amechukua ufungaji bora na yeye ndo anakwenda kuwa MVP wa ligi yetu. Amefanya vizuri ndani ya msimu huu. Kwa hiyo hilo yani haina haja ya kupepesa macho. Faisal amejikaza kweli kupata goli 19, sio mchezaji mbaya, lakini Aziz Ki amejikaza zaidi, kwa hiyo ana kila haki ya kuwa MVP na kuwa mfungaji bora.
Msimu ulikuwaje?
Msimu ulikuwa mgumu kwa upande wetu. Msimu ulikuwa mgumu kwa upande kwa sababu kila mechi tulikuwa tunacheza sisi ilikuwa ni mechi ya finali. Yaani kiukweli kabisa. Yaani hakuna mechi ambayo tulicheza sisi ikawa hii mechi robo finali wala makundi. Mechi zote tulizocheza sisi Simba ilikuwa ni mechi za finali kwa sababu unaona kabisa timu zetu zilikuwa zinakuja kwa nguvu kubwa. Umeona JKT ile hapa? Umeona JKT? Hao ndio JKT walopigwa 5 pale Chamazi pale. Sio. Leo amekuja amejikaza. Umeona? Na sio mechi hii tu, hata mechi ya kwanza JKT na sisi tumejikaza tukafunga goli moja pale. Kwa hiyo kila mechi tulikuwa tunacheza sisi kwetu ilikuwa ni mechi ya finali. Ushaelewa? Sasa huwezi kucheza kila mechi finali alafu ukapata ubingwa. Kiukweli wenzetu grisi ilikuwa kubwa msimu huu. Yaani mechi zao walikuwa wanazilainisha sana. Umeelewa?
Okay.
Mechi zao wenzetu walikuwa wanazilainisha sana. Yaani walikuwa wanazipaka sana grisi.
Kina nani hao? Kina nani hao?
Mabingwa.
Ah.
Sio sema kweli wenzetu mechi zao kweli walikuwa wanacheza, lakini pia grisi ilikuwa kubwa sana. Yaani walikuwa wanajua kuziainisha mechi zao. Sio unaelewa? Unaelewa maana kulainisha?
Sijakuelewa hapo.
Hujaelewa eh?
Leo maana
Watu wanakwenda uwanjani na basha, hujaona au kusudi?
Fafanua vizuri.
umeshuhudia wapi?
Jamani, kila mtu alikuwa anaona.
Wapi? Mechi gani hiyo? Mechi gani?
Kila mtu alikuwa anaona rais anakwenda rais anakwenda rais na nini anakwenda na bahasha. Jamani.
Muongo, muongo.
Kwa hiyo turudi kwenye point ya msingi. Mimi sisi Simba mechi zetu zote zilikuwa finali msimu huu. Sawa sawa?
Wenzetu mechi zao walikuwa wanacheza, lakini kidogo ilikuwa kuna ufadhali. Yote kwa yote sisi tumekubali kumaliza msimu tukiwa ndani ya nafasi ya tatu, tunakwenda kujipanga upya. Viongozi waliangalia hili, sisi tunaumia. Unajua sisi tunaumia, sisi wengine hatuwezi kubaki nyumbani, lazima tutakuja uwanjani. Yaani sisi lazima uwanjani tutakuja, timu hata ifungwe 20 lazima tutakuja uwanjani, lakini sio lengo la Simba kufungwa, sio lengo la Simba kukosa mataji. Simba natakiwa tushinde mataji, ndio Simba ambaye ninajua mimi. Mimi Simba sijalisi kama wengine, huyu kalisi timu. Tunamuona kabisa kalisi.
Wewe timu yako itakupa pressure ndugu yangu.
Kwa hiyo viongozi waliangalie, kuna wachezaji ambao wanacheza Simba Sports sasa hivi, kuna wachezaji wanacheza Simba Sports sasa hivi jamani, sio wazi ya Simba Sports.
Hiyo timu inashabikia pressure. Hiyo pressure hiyo.
Simba Sports.